Nafunga kwanza.
Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa John Kimani ama Baba Soni. Mimi ndio Baba Soni Senior. Kuna Baba Soni Junior. Nafurahi sana nikisema hivyo. Bwana asifiwe sana. Nilijulikana hapo Baba Soni, hapo tulikuwa ni sisi tu, Mama Soni, Baba Soni. Siku hizi tuko na Junior. Tunafurahia. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo acha niseme ni mzuri. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Usindi si hivyo.
Amenisaidia.
Kuzoom tena.
Amenisaidia kuishi ndani mwake
Tena mwisho.
na kudumu ndani mwake kwa sababu yeye ni Bwana. Najua sio nguvu zangu zimefanya kufika siku ya leo, lakini ni nguvu za Bwana. Bwana asifiwe sana. Ile neno nilikuwa nayo siku ya leo inasema hivi. Bwana asifiwe. To stand firm in faith. To stand firm in faith. Kusimama imara katika imani. Hiyo ndio ile neno inanisaidia mimi. Hiyo ndio imefanya hata leo niwe. Bwana asifiwe sana. Kama singesimama kwa imani, ningekuwa huko na wengine huko wenye pia walishiki imani ilifanya nini? Ilienda ikapungua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nikiwaambia kwamba hiyo imani ndio imeniweka mpaka leo, pia na wewe inakutia nguvu, kwa sababu hiyo imani hata wewe unataka kusikia mambo yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo nina hiyo neno, to be firm in faith, to stand firm in faith. Bwana asifiwe sana. Sunday, last Sunday tulihubiriwa na pastor vizuri sana, nikasikia smart kiwango, kwa sababu alisema damu ya Yesu iliweza mambo yote. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu iliweza mambo yote. Sisi tulikuwa hapo nyuma, tulikuwa kitu ya kwanza, tulikuwa sisi hatuna Mungu. Hapo nyuma tulikuwa hatuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini tulikuwa watu ambaye wanakaa hawana Mungu. Tulikuwa tunakaa kama sijui naweza sema wanyama porini wenye hawana Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa ni mambo ya kondoo ichinjwe ndio tupate damu ya kutuosha, lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu akajitolea kwa sababu yetu ndio turudi tena kwa zizi, kwa sababu tulikuwa tumeshatoka, our ancestors walidanganywa na wakatoka katika ile nia ya Mungu. Bwana asifiwe sana, ile line ya Mungu. Lakini Mungu akaona ya kwamba hatustahili kupotea, akatoa mwana wake Yesu Kristo awe mwanakondoo ambaye anatolewa kwa mwisho, anatolewa damu yake, inakuwa inatukomboa sisi wote. Bwana asifiwe sana. Na mahali pale sisi tukakombolewa na damu ya Yesu, tukawa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukatoka katika ile shida, tukawa wana wa Mungu, tukawa mahali pa kukimbilia, tukawa na mahali pa kukimbilia. Mbeleni hatungekuwa na mahali pa kukimbilia, tulikuwa hatuna Mungu, tulikuwa tunakaa tu namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kuna neno iko hapa yenye inatia nguvu hii jambo. Kuna katika Mathayo 15 kuanzia 21 mpaka kitu 28. Bwana asifiwe sana. Sijui tutawekewa hiyo 22 mpaka 28. Biblia anasema, tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Endelea. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, Sikutumwa ile kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamshuhudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kuitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana asifiwe sana. Hii inatuonyesha vizuri sana, tulikuwa hatuna Mungu, tulikuwa hatuna mahali pa kukimbilia, tulikuwa kabisa watu kama wanyama huko nje. Na ukiangalia huyu mama, yeye aliangalia akaona ya kwamba ana shida kubwa sana, shida kama yenye umekuwa nayo, shida kwa sababu wakati mtoto wako ni mgonjwa, hauna amani. Familia yako, mtu mmoja au akiwa mgonjwa, unatatizika. Hata mahali kama hapo ukikaa, huwezi sikiliza neno, akili yote iko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Uliwacha wakiwa namna gani? Uliwacha akiwa aje? Unatafuta msaada vile utasaidika, mtoto apone, mtu yako apone, unatafuta msaada kidogo, unasikia kwa hiyo nyumba kuna Yesu ako mahali pale, anaponya magonjwa, magonjwa yoyote, hakuna kitu kinabaki, anasaidia watu. Unasikia umepata nafuu, umepata mahali pa kukimbilia, unaenda kwake, unapiga hodi, unaambia Yesu, nimesikia huko hapa na nimetoka huku, nina shida nyingi sana, mtoto wangu ni mgonjwa, siwezi weza kukaa, nasikia shida, mambo mengi sana. Yesu anakuangalia kama sanamu, kama sanamu. Mwenye ulifikiria atakusaidia, unasikiaje? Unasikia unashushika sana, kwa sababu ulifikiria hapo ndio utasaidika. Unaangaliwa, unasikia Biblia inasema aje hapo? Inasema chakula, mimi sikutumwa kwenu, nilitumwa kwa nyumba ya Israeli, sikutumwa kwenu. Mimi nashangaa sana siku ya leo, mtu anacheza na wokovu. Yesu amejitolea. Yesu by then Yesu alikuwa hajakufa, alikuwa hajatuhukumia dhambi, alikuwa amekuja anafanya ana nini. Sasa wacha nikwambie, Yesu alirudi, so alikuwa amekuja kwa business ya wana wa Israeli. Lakini sasa wacha nikwambie, wakakataa, ikarudi kwetu. Bwana asifiwe sana. Ndio mahali pale unasikia ya kwamba Yesu akawekwa msalabani na akabeba dhambi zetu zote, tukapata mahali pa kukimbia. Shida zako zote unapeleka kwa Bwana, shida zako zote unapeleka kwa Bwana. Kwa nini? Yeye amechukua dhambi zetu, akatandikwa mijeledi, akachukua dhambi zetu, tukapata mahali pa kukimbilia. Mimi nikiwa na shida zangu sina budi, sina haja kuangalia kando, sina haja kuangalia angalia. Yesu, Biblia ukisoma inasema alimaliza kila kitu, pazia ikapasuka, kila mtu anaweza kuona ndani. Hiyo ni kusema aje? Kila shida unaweza peleka shida zako zote kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. On top of that, tukaanza safari. On top of that, hapo ndio tulianza safari pamoja na Bwana, na akasema hivi, hiyo damu wenye watakayoikubali wataufikia ile uzima wa milele, kwa sababu yeye amemaliza kazi. Damu yake imemwagika ni kwa sababu ya kila mtu, lakini mwenye atakubali, Bwana asifiwe sana, mwenye atakubali na kufuata katika njia zake, Bwana asifiwe sana, huyo mtu atakuwa ameepuka na mambo mengi, yeye atakuwa ameepuka na ufalme wa mbinguni atauona. Bwana asifiwe sana. Lakini sio wale wanasikia tu ya kwamba alikufa, lakini hawafuatilii kutaka kujua, hiyo inakuwa hadithi kwao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo nataka kusema hivi, safari yetu ilianza ya mji wa mbinguni, tukaanza 2000 years ago. Bwana asifiwe sana. Mahali Yesu alitukufi, si hapo ndio tulianza safari. Tulianza safari hapo tukienenda mji wa mbinguni. That's why ukikutana na Baba Sofia anakuambia ningali safarini, ninaenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu sijafika bado, ninaenda. Bwana asifiwe sana. Sasa iko hivi katika safari ni hiyo, Pastor amekuwa akituambia mara kwa mara, sio raha mstarehe iko hapo kwa safari, tunaenda, we are going to, tuko safari, lakini Pastor ametusaidia sana kutuambia usikae ukifikiria tu kwa sababu sasa umeanza safari unaenda. Hata safari zetu za kawaida, safari za kawaida ya kwenda Nairobi, kwenda mahali fulani, unafurahianga ya kwamba kesho nitaenda mahali fulani, na sio tunaendanga, kuna kitu mzuri unakuanga umeambiliwa huko, so unatafuta njia, unatafuta kwenda mahali pale, lakini hapa njiani kuna wenye wanaangukanga, akienda nguo inakuwa na matope, anarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana, kwa sababu safarini kuna mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Safarini kuna mambo mengi, kuna yenye ina vikwazo mingi inafanya. Bwana asifiwe sana. Katika mahali pale nimesema ya kwamba tuko safarini, tunaenda mbinguni na lazima mtu ajitunge. Bwana asifiwe sana, ufike, kwa sababu pia hakuna mwenye hana tamaa ya kufika mahali pale. Yeye ameanza, kila mtu. Wakati nilianza kusema, Bwana asifiwe sana, nilisema kuna watu wengi wameanza biashara wameanza kwenda safari. Kuna watu wengi sana wanakimbia hata ile mbio za kawaida na hawafiki. Bwana asifiwe sana. Sasa mahali hapa ninataka kusema barabarani kuna mambo mengi. Katika Exodus 14, 14 kuanzia 10 na 11 niweke hapo. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Endelea. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Bwana asifiwe sana. Hiyo ni safari ya wana wa Israeli wakienda Kanaani. Waliambiwa huko mumeumia sana. Mungu hao watu ukisoma historia ya wana wa Israeli walikuwa na shida mingi sana huko nchi ya utumwa penye walikuwa na shida na walikuwa wanauliza siku gani tutatoka hapa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akaona, akasikia kilio chao, akasikia kilio chao, akasema ya kwamba nimesikia kilio ya watu wangu na nitawatoa hapa niwapeleke nje ya Kanaan. Nje ya Kanaan, Biblia inasema ni nchi ya asali na mambo mazuri iko huko. Bwana asifiwe sana. Nyama, asali, maziwa, mambo mazuri. Wakaambiwa nitawapeleka mahali pale. Bwana asifiwe sana. Wakafurahia jambo lile sana. Lakini hapa penye tunataka hapa tunasoma ni kwamba wakajitayarisha. Na mkisoma historia hapo nyuma mtasikia vile walianza nini, lakini sasa hapa ni mahali walifika pale wapi? Pale kwa bahari. Hapo ndio shida zao zilianza. Hapo ndio shida za watu zilianza hapo kwa bahari. Bwana asifiwe sana. Huko kwingine walikuwa wamesema tumetoboa, tunaenda kwa asali, tunaenda kula nyama. Wanaenda wakiimba na mashughuli na mambo mazuri sana, wakiona kwamba hakuna shida. Kufika mahali pale wakapata hiyo ni bahari kuanzia hapo mpaka huko mahali, hata bahari ni kidogo, bahari ni kubwa, huwezi ona mwisho. Na hapo ndio wanatakiwa wapite, wakuangalia nyuma Wakaona Wamisri na mafarasi wanakuja mbio, wakashangaa watafanyaje? Hapo ndio wakaona ya kwamba sasa wakasahau penye walikuwa wanaenda, wakasahau kabisa. Wakaanza kuambia Musa, wewe ulitutoa huko, yani makaburi ndio ilikuwa imekosa huko, tukufie pande hii sasa. Sasa wakasahau walikuwa wanaenda wakiimba na mambo ni mazuri huko. Hiyo ni baadhi ya mashida ambayo tunaipata barabarani tukienda. Bwana asifiwe sana. Tuko barabarani, hata sisi tuko barabarani, sisi tuko barabarani tunaenda mji wa mbinguni, na si ati ya kwamba hiyo kama vile mambo ya dunia, mambo ya hapa duniani vile tunaiona kwa macho, pia na ile ingine the same. Bwana asifiwe sana. That's why Biblia inasema kuna tusimame imara. Kwa nini ikasema tusimame imara? Kwa sababu barabarani kuna maneno. Bwana asifiwe sana. Si bure. Na kama yani ya kwamba tukae tumetulia, hatuna mambo ingine. Ukiuliza mtu anasema mimi niliokoka 1940 na ninaenda mbinguni 1940. Si mbaya, ni mzuri kuokoka 1940, lakini uokovu wa 1940 haitakupeleka mahali. Ya leo hata ya jana iwezi. Ya leo ndio inafanya kazi. Wokovu wa juzi jana, tulikuwa mahali tukaimba, tulikuwa mahali tukafanya, hiyo haiwezi kupeleka mahali. Bwana asifiwe sana. Leo Bwana akirudi leo, nitaenda ama sitaenda? Hapo. Bwana asifiwe sana. Wakaenda. Mungu akamwambia Musa, juu hata Musa alikuwa ameshindwa afanyaje? Hawa watu wanalia na yeye pia sasa wote wakachanganyikiwa wakashindwa wafanyaje. Mungu akamwambia, nyorosha nini yako, fimbo yako, siko naye, ikawa barabara. Hiyo ni kusema aje? Licha ya shida mingi tuko nayo ya barabara huko ndani, tuna mahali pa kukimbia. Yesu Kristo wako mahali pale, unamwambia niko na shida, nimepata, anashuka mbio, kwa sababu Biblia inasema alikufa ni kwa sababu yako. Alikufa sio mchezo, alimwaga damu. So hawezi kukuacha ukaumia. Umetambua ya kwamba hauwezi, yeye anaweza. Kwa hivyo ukikimbia kwake anakufanyia. Bwana asifiwe sana. Na tumeshuhudia the moment unakaa ukiwa vizuri, unakaa ukiwa bila kujichanganya, Mungu anakuja. Kenye Mungu hataki ukae hapa na ukae hapa, hawezi. Utaitana na hawezi kuja. Bwana asifiwe. Juzi simu yangu hii ilipotea. Juzi simu yangu ilipotea nikiwa kazini, ikapotea. Mimi kufika hapo kwa kazi nafanya hivi, sina simu, imeanguka, sijui iliangukia wapi. Mimi nikaambia Mungu, hata sikuwa na wasiwasi ya nini, na Mungu atarudisha simu, si ndio hii? Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, hatuongei kwa Mungu wako mbali. Shida ni kwamba hatuamini hiyo, tunaona kama ni story. Wakati unaongea kuhusu maandiko unaona ni mbali sana, ama sio kitu ya inawezekana. Mimi niliambia Mungu na ninashangaa msichana wangu anaitwa Shiko. Kuna mama alikuwa anamsaidia kufua nguo nyumbani. Kijana yangu huko kwa kazi akapiga simu nyumbani, akamwambia simu ya baba iko nyumbani. Mama Sonia akasema hakuna, hakuna yeye, kwa hiyo imepotea. Msichana akasema, huyo mama akauliza imepotea. Msichana akamwambia hiyo haiwezi potea. Alishangaza na mimi wakati nienda nyumbani jioni, hiyo simu ya baba haiwezi potea, kwa sababu hiyo simu ndio anatumianga kutuma fungu la kumi. Hiyo ndio msichana alimwambia. Hiyo ndio anatumianga kutuma fungu la kumi. Kwa hiyo Mungu atazuia. Na akanyamaza. Mimi nakwambia nilishangaa hawa kijana kupiga simu na kupiga tena, mtu mwingine amerokota. Anasema wewe ni nani? Hiyo simu ni ya mzee mwenye tuna wetu hapa kwa kazi. Sasa nilete wapi?
Lete hapa Furaha. Hapo hivi utaona kwa screen iko hapo. Opposite Furaha. Mimi sikuwa na wasiwasi. Kidogo naona kijana bodaboda amekuja. Amesimama hapo na simu. Bwana asifiwe sana. Nyinyi ni washuhuda vizuri sana. Wanapushuru simu ukiwa unapiga. Halo. Pushu imeenda. Bwana asifiwe sana. Lazima na nimesikia story mingi hapa kanisa. Mingi ya wengine nawajua. Alikuwa amepiga, amejificha, ile imepushiwa hajui. Lakini hii yangu ilipotea. Hata sijui ilienda wapi. Na nikaambia Mungu, hiyo simu ina mambo mengi sana ndani. Unirudishie. Kaambia Mungu nirudishie. Kwa sababu kitu ya kwanza mimi nilikumbusha Mungu kitu moja. Sikulangi kitu ya mtu. Niliambia, unajua lazima kwanza uambie Mungu kitu. Si useme tu rudisha, hawezi rudisha sasa narudishaje? Kitu ya kwanza mimi sikulangi kitu ya mtu, nikaambia Mungu sikulangi. Na kama sikulangi ya kwa nini yangu inapotea? Nikawa na amani. Mimi nimesharudisha 74,000 ya mtu, tajiri yangu ameniwekea kwa simu. Na ananiambia nimekutumia pesa yako kwa simu. Mimi nikafanya kazi wiki moja bila kufanya record. Baada ya kufanya record napata 74,000. Sasa iko hapo. Ajui hata hana shughuli. Nikamwambia kijana, hebu fanya hesabu vizuri. Akafanya, akarudia na mimi nikarudia ya tatu. Nikamwambia hiyo pesa sio yetu. Ya tajiri. Nikakunja hiyo 74 nikaweka kwa mfuko, nikampelekea. Kwa hiyo nikamwambia fanya hesabu yako wewe, ulinipea hesabu mbaya. Akaniuliza nilikukata pesa? Nikamwambia hebu fanya. Akafanya. Nikamwambia uliniongezea pesa 74,000. Alafu umerudisha. Nikamwambia juu mimi sikulangi vitu ya watu. Nikamwambia mimi nimeokoka. Kitu ya kwanza hiyo ndio nilimwambia. Sikuambia sikulangi. Unaweza kuwa hujaokoka na kulangi. Mimi nikamwambia nimeokoka na mimi sikulangi kitu ya mtu. Akaniambia sio wengi. Hata mwenye ameokoka si wengi. Hiyo ndio aliniambia. Sio wengi. 74,000 mtu hajajua. So wakati simu yangu ilipotea nikamwambia Mungu, si unakumbuka? Unakumbuka? Sikukula. 74,000 ilikuwa na siku ngapi? Kama hii. So Mungu akarudisha simu yangu. Bwana asifiwe sana. Ndio hii siku nyingine. So nilikuwa nataka kusema Mungu ukikaa umekaa vizuri na usijichanganye, Mungu atakuhudumia. Bwana asifiwe sana. Utahudumiwa. Kama ni kupona utapona. Kwa nini? Biblia inasema Yesu alichukua mambo yote yetu, mashida zetu zote. Bwana asifiwe sana. Shida yako yenye inakutatiza, usiwe na mambo ya kukimbia hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Kaa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo jambo inanifurahisha. Hao watu wakatembea kidogo, Mungu amefungua njia, wakaenda. Ndio hao wakaenda. Kufika huku jangwani wakapoa. Musa akaambiwa na Mungu aende wapi? Mlimani. Akaenda. Kurudi akapata wanainamia ng'ombe wako wanaomba. Kwa nini? Waliambiana hapa. Ukisoma Exodus 32 verse 1, weke hapo. Biblia anasema hawa watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, tufanyizie miungu itakayo kwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yalipopata. Musa hajulikani penye yako alienda na amepoa. Sasa sisi hatuwezi kaa bila Mungu. Bwana asifiwe sana. Tusaidie tuundie nini ndama. Yeye naye alikuwa mwaminifu kwao, kwa sababu aliwaambia watafute watoe magoldi na nini. Finally wakaunda nini? Sasa neno langu lilikuwa hapa. Hao watu walikosa uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Na hao watu kuna kitu walikosa kujua. Mungu hawezi kuwatoa huku Unaona, Mungu alikuwa anawashughulikia lakini hawaelewi vizuri. Bwana asifiwe sana. Waliona mambo makubwa ni wao wao tu ndio waliona, lakini muda mchache tu umekaa, hawaoni Musa, wanataka waabudiwe miungu mingine. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeambia Mungu ya kwamba unisaidie sana nisije nikaona ya kwamba umekawia. Bwana asifiwe sana. Nisione umekawia, unisaidie sana ili mimi niishi nikikuongojea na katika mambo yangu yote. Bwana asifiwe sana. Na Mungu amenisaidia kwa hiyo muda. Bwana asifiwe sana. Kutofanya nini? Kutokuwa impatient. Unaona? Mimi ninajua ya kwamba hakuna kitu Mungu hawezi kunifanyia. Bwana asifiwe sana. Mungu ananifanyia kila kitu. Na unaona ukiwa mtu wa njia mbili, hakuna kitu unaweza saidika. Lakini Mungu anakuadhibu ukiwa mtu wa njia mbili. Bwana asifiwe sana. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa mimi nilikuwa namuona ni mtu wa kanisa sana, mzuri, kwa sababu ni mtu tunaongea mambo ya Mungu nini namna hii. Sikuwa nikiona ako na shida, naona ni mtu mzuri. Siku nyingine akaniambia, hii pikipiki yangu ikipotea hii watu watakula nyasi. Nikaona huyu anaanza kuharibu maneno, watakula nyasi. Na mimi nakwambia ni watu wanatafutanga Mungu tu. Mungu ako tu hapo, hana shida na wewe. Unaanza kuchokoza Mungu ati mtu atakula nyasi. Nikamwambia, si wewe ulipiga magoti wewe, ukaomba Mungu akupee pikipiki, Mungu akusaidie, si ni wewe uliomba? Tena watu watakula nyasi. Sasa ni Mungu atafanya ama ni shetani? Akaniambia, Kim, fika pikipiki yako moja umenunua juzi, kakipotea utasema utaongoja Mungu? Kapikipiki moja hapo. Sasa hiyo Mungu alikuwa amemsaidia, ako na pikipiki nane hapa hivi, nane mpya, kangu ni kamoja hapa. Akasema kakipotea kautaongoja Mungu. Nikamwambia nitaongoja Mungu. Na Mungu hawezi kukubali kapotee. Atakafurisha mpaka kasa ingine na ingine, lakini akawezi potea. Hakuenda muda mrefu kwa sababu amechokoza hapo, amechokoza Mungu. Wiki moja ninatambua vizuri sana. One week penye alikuwa anaweka hizo pikipiki kwenda akapata moja hakuna, alafu hii ingine imegongwa kwa ignition. Walikuwa wanataka kuvunja ikashindikana, lakini mmoja wakafaulu wakaenda nayo. Kwenda nayo akakuja asubuhi akaniambia, Kim, unajua pikipiki yangu moja imeenda. Nikamwambia imeenda. Oh. Akaniambia sasa mimi nataka kwenda hapo ninunue kitu, nitaka kununua kitabu ya mchango, tufanye mchango ya tulete mtu ya kula nyasi. Akaenda akaleta kitabu. Akaleta kitabu. Kufika akaniambia, Kim, wewe ni wa kwanza, sio ndio tunakuanga na wewe hapa. Wewe ni wa kwanza unichangie. Nichangie alafu ndio watu waone sasa tumeanza kuchanga. Nichangie. Nikamwambia yeye, wacha nikwambie. Sumuni yangu. Sikutaka kujua ama sumuni iko ama hakuna, siku hizi hakuna sumuni. Lakini nimemwambia kama sumuni inaweza kuwa inafanya kazi, siwezi kukupea wewe. Tuandike hapo. Tuandike, mtu muende mkaleta watu ya kula nyasi. Siwezi. Wewe ni rafiki yangu sana na mambo mengine tunasaidiana kwa kazi, kwa mambo mengine tunasaidiana. Ikifika hiyo, hapana. Siwezi kukupea. Akachukua hiyo kitabu akazungusha huko. Sijui kenye sikutaka kujua ni kufuatilia kuiendaje, kwa sababu hiyo sio my business. Nikawachana na hiyo mambo, lakini nilimwambia vizuri sana, nikamwambia lakini for your information today sikutaka kufuatilia mambo mtu alikuja kula nyasi, hiyo sikutaka kujua, lakini nilitaka kuna jambo nilifuatilia na nikaona huyu mtu alikuwa ameomba Mungu amsaidie, na Mungu kwa sababu yeye ni wa huruma nyingi akamsaidia, akawa na Mungu akamsaidia. Lakini nilishangaa mwezi mmoja, nilishangaa kwa miezi mbili, 2 months from then, huyo mtu hiyo vitu iliisha yote, iliisha yote kabisa. Pikipiki zilirudiwa, sijui ya nini, mambo mengi yalimfuata, na nikamwambia wewe ulijikoroga, kwa sababu kitu ya kwanza Mungu alikusaidia na ukarudi ukaanza kusema Mungu mtu anakula nyasi. Sasa kenye ninataka kusema ni hivi, tukae tukiongojea Mungu na bila kuwa na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Kuna Niwekee Wagalatia 3 kuanzia 1. Wagalatia 3 kuanzia 1. Inasema namna gani? Inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Endelea. Nataka kujifunza neno hili, kujifunza hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunako tokana na imani? 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Bwana asifiwe sana. Hiyo ni maneno iliongewa kwa uchungu na Paulo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini aliongea mambo hayo? Paulo alihubiri sana, akahubiria hawa Wagalatia. Alihubiria Wagalatia, makanisa ya Wagalatia alizunguka akiwaeleza mambo ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kukufa na kusulubishwa kwa Yesu Kristo, damu ya Yesu ambaye ina dhamana, ina nguvu, ndio kila kitu, ondoleo la dhambi kupitia hiyo damu ya Yesu. Akawahubiria hapa, akazunguka, akajinyima usingizi kama pasta vile huwa anahubiri, anazunguka akifanya kazi ya Mungu, akihubiri. Tunafungua wapi? Baraka. Tunafungua wapi? Gosheni. Tuko tunataka kufungua huko juu Pokola, tunafungua sasa. Mungu hivi karibuni anatusaidia, tunafungua ingine. Ukiangalia maono ya pasta ni kubwa sana, na Mungu atamwezesha kwa sababu ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana, na Mungu atusaidie tukiwa nyuma yake ili tuweze kumsupport. Bwana asifiwe sana. Kama Paulo alikuwa anafanya kazi ya Mungu akifungua makanisa, akafanya namna gani? Kanisa ya Wagalatia huko kwa Wagalatia wakawa ni watu wameembrace neno la Mungu kwa uzito, na wakawa ni watu ambaye ni wazuri, watu ambaye hawachezi na neno la Mungu, watu ambaye ni wazuri sana na wanaenda mji wa mbinguni. Paulo akafurahi sana kwa sababu ya kazi yake nzuri amefanya huko. Watu wametoka kwa dhambi, watu wameokoka, ambaye ni furaha ya pastor. Wewe nafikiri pastor anasikia wakati watu wamesema nani anaokoka, watu sita wanainua mkono juu, si anafurahi? Kwa sababu hiyo ndio mission yake. Mungu alimteua akamwambia, wewe utaenda kazi yako. Hiyo ni kazi Mungu alimpa. Bwana asifiwe sana. Na anafurahi wakati anaona watu wanazaliwa upya, kwa sababu wakitoka kwa dhambi wanaenda wapi? Furaha. Paulo alikuwa anafurahi sana akiwa busy kwenda kufungua makanisa ingine huku, akaanza kusikia fununu ya kwamba kuna watu wamekuja na injili nyingine wameingisha huku, na watu wameanza kusikiliza ati Bwana asifiwe sana. Ukikaa usipomtazama Kristo na uwe ni mtu ambayo hautakuangalia huko na huko, utapoteza. Bwana asifiwe sana. That's why ninapenda kanisa. Kuna kanisa ingine tena ambayo ni kanisa la Berea. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Berea. Acts 17:10-11. Mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Endelea.
Watu hawa walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno. Bwana asifiwe sana. Hawawezi polepole yenye mimi nikikutana na Kamau siwezi jua. Ananiambia Bwana asifiwe brother Kim, naambia yeye. Lakini kuna mambo maybe amefanya yenye mimi siwezi jua. Lakini mimi nikienda nipiga mtu ngumi hapo itajulikana. Baba Sonia alipiga mtu ngumi hapo. Kwa hivyo tayari nimefanya namna gani? Kuna mambo ndogo ya wivu, ya mambo ndogo ambayo ya kukoni, nimekikoni mtu. Unaona sasa, kwa mfano kama ningekula ile pesa ile mtu, si nimemkono? Sio ni koni ama ni mambo ya Mungu hiyo? Nimechukua 74,000 nimesema hajaona, niongeze kwa kazi hiyo pesa, si nimekoni hiyo mtu? Koni. Mungu amefurahia na koni hiyo? Hajafurahia na koni hiyo, ni koni hiyo, ni kukoni mtu. Lakini watu wengi hawajui, mtu anasema ya kwamba ni bahati yangu. So hizo ni ile baadhi ya vitu ndogo ndogo yenye inachafua roho yako. Unaona, inachafua tu. Unaona, na Biblia inasema ya kwamba wakati tuliokoka mavazi tukapewa meupe, white. Bwana asifiwe sana. Kama shati yangu ikipata madoadoa kidogo inaonekana mpaka huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni kusema aje? Tujichunge. Bwana asifiwe sana. Tujichunge tusije tukafanya namna gani? Hiyo mambo ndogo ndogo tu, ndogo ndogo tu ndio inakutoa polepole. Inakutoa polepole. Na hiyo mambo ndogo ndogo hiyo ndio kanisa la Wagalatia hawakuzingatia. Hiyo mambo ndogo ndogo hawakuzingatia. Mtu anaenda polepole polepole polepole, lakini watu hawajui ya kwamba huyu mtu hapo anaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu si mambo makubwa. Kuna ndugu moja alikuwa ndugu mzuri sana, hakuwa na shida. Kwa Bwana asifiwe, brother ni mzuri. Siku moja akatembea na watu wengine ambaye si watu wazuri katika kazi. Sasa wakati wana sijui walikuwa wapi, lakini wakamwambia hata sisi tunakujuanga kidogo, si mbaya. Hizo ni mambo ambayo tutaona sisi. Pastor aliona akamwambia brother, hiyo ni pombe umekunywa. Unaona? Hiyo juu hiyo ni mambo makubwa. Na ndio nikasema nikipiga mtu ngumi hapo itafikia pastor ya kwamba Baba Sonia alipiga mtu pale ngumi. Unaona? Lakini nikidanganya mtu najifanya mtu mzuri, hakuna mtu atajua. Kutana na Bwana asifiwe brother. Unaona ni sawa. Lakini nimepiga, lakini nimefanya kitu ndani huku ambayo wewe huwezi ona. Mungu akiwa sirini ameona na imekuchafua. Bwana asifiwe sana. Imekuchafua. So hapa hii verse inasema aje? Tukamatie hii mboya ndogo ndogo hii ambayo inaharibu hii mzabibu. Hii mzabibu haitazaa. Kwa nini? Finally hii itakula hii miti yote imalize, itabaki mamiti imesimama. Bwana asifiwe sana. Hii ni himizo kwa kila mmoja ambaye anasema ya kwamba ako safarini, anaenda mbinguni. Ukisema unaenda mbinguni sio mdomo. Ni kushughulikia mambo kama hayo. Hii simu ina maneno. Hello brother, uko wapi? Ah, si nimefika. Ndio mimi hapo. Nimeshafika tayari. Niko hapo na bado uko Matisi. Uko hapo Matisi. Lakini huyo ako Endebess. Ndugu nimefika, niko hapo. Umemdanganya direct. Lakini wewe hiyo ni simu. Lakini umemdanganya. Juu wewe uko Matisi na hapo Endebess. Kakitu kadogo tu. Ah, hiyo hizi affect wokovu hiyo. Hiyo ni kidogo sana. Bwana asifiwe sana. Hakuna hiyo vitu ndogo ndogo, hiyo ndio tunaambiwa ya kwamba tuchungane nayo. Unasikia? Bwana asifiwe.
Wacha niseme hivi. I'm sure hiyo hayo mambo tumeyasikia. Bwana asifiwe sana. Sasa katika Timothy 1:6-3 inasema hivi kwa haraka, inasema hivi: if anyone teaches a different, niwekee hapo First Timothy 6:3. Mtu yoyote, First Timothy 6 verse 3. Mtu yoyote akiwafundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo wala mafundisho yapatayo na utauwa. Unaona hapo, weka hiyo ya imejivuna wala haifahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari ya maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo kutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema usiyakubali maneno yote ambayo mtu mwingine amekuja kuambia tofauti na yenye uliambiwa ya kwamba Yesu Kristo ndio njia, Yesu Kristo ndio Bwana, Yesu, katika Yesu Kristo ndio kila kitu. Usikubali mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Na safari yako itakuwa tayari imefanya namna gani? Utakuwa tayari safari yako iko imekamilika. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hautakuwa unasikia mambo mengine kutoka kando na kutoka kando. Bwana asifiwe sana.
Tunakuabudu, tunakuadhimisha Bwana mchana wa leo. Tunaomba neema na nguvu ya kuzidi kusimama katika imani. Tunaomba Bwana utuimarishe na utuneemishe ya kwamba tutazidi kuishikilia imani ambayo tulikabidhiwa mara moja, imani takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba neema na nguvu zako ndani yangu Bwana, tusaidie tusishawishiwe na mafundisho ya upotovu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neno lako Bwana. Naomba uinue mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa neno lako la himizo ambalo umelileta kwetu siku ya leo, ya kwamba tukizidi kusimama katika imani na kukutumainia siku zote katika maisha yetu, tutazidi kuona uaminifu wako Bwana. Katika safari hii ya imani kuna mambo mengi yanayokabiliana nasi, lakini Bwana umesema tusiangalie kulia wala kushoto, bali tuzidi kukutegemea na kukuamini. Naombea wazee wa mama na vijana hawa kwa hilo neno ambalo wamelipokea na kulisikia siku ya leo, ya kwamba watazidi kuwa thabiti na imara katika kuamini na kukutumainia Bwana, na kwenye hali mbalimbali ambazo zitajiinua kwenye maisha yao wataona wokovu wako na msaada wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba utusaidie kushika mbweha wadogo ambao wanaharibu mizabibu, ambao wanaharibu imani yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, fanya kazi ndani ya moyo na maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa mtumishi wako aliyetunenea, endelea kumpanua na kumbariki ili akazidi kuwa baraka kwa mioyo na maisha ya wengi hata siku zingine katika jina la Yesu. Tunakubariki Bwana, maana umetuhudumia. Naomba na walio na mizigo Bwana ukawachukulie mizigo yao mchana wa leo, maana wewe ni Mungu tuchukuliaye mizigo yetu yote katika jina la Yesu. Naomba na wale walio wagonjwa Bwana ukawajalie afya na uponyaji katika jina la Yesu mchana wa leo. Naomba na waliovunjika moyo Bwana ukawainue, wakatoke hapo wakiwa na matumaini, wakatoke wakiwa na nguvu katika jina la Wa